Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, tutangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini baharini, enezeni mbio hii, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa. Kwa nguvu ya Kombozi, Yesu huokoa. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo, na kaburini imba, Yesu huokoa. Mawimbini uele, Yesu huokoa. Wenye dhambi jueni, Yesu huokoa. Visiwa na viimbe, milima itikeni, na nchi shangilia, Yesu huokoa. Upepo utangaze, Yesu huokoa. Mataifa yashangaa, Yesu huokoa. Milima bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu huokoa. Enezeni mbio hii, Yesu huokoa. Watu wote wajue, Yesu huokoa. Na nchi shangilia, Yesu huokoa.
Tunaomba. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, tulindaye usiku na mchana. Sisi ni wenye dhambi, tunaomba kwamba ukaweze kutusamehe. Tunapoenda kujifundisha neno lako, tunaomba ya kwamba ukaweze kunitumia kama chombo. Wale ambao ni wagonjwa, tunawakabidhi mikononi mwako Baba, ukaweze kuwafikia na uponyaji. Wengine wako hospitalini, wengine wako manyumbani. Hao wote tunaomba kwamba ukaweze kuwafikia na uponyaji. Tunapoenda kujifundisha neno lako, tunaomba ukaweze kutuongoza kutoka mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu zangu wapendwa, mahali popote mlipo, natumai mko salama. Natumai mko salama mahali popote mlipo. Tunapoingia sehemu ya pili, sehemu ya tatu ya ni chakula gani wanadamu walianza kukula baada ya dhambi. Baada ya kuangalia sehemu ya kwanza, Sehemu ya pili. Sasa leo tunaangalia sehemu ya tatu, yaani chakula gani wanadamu walianza kula baada ya dhambi. Kitabu ambacho kitatuongoza siku ya leo ni tunasoma Luka 17, Luka 17, Luka 17 mstari ni ule kuanzia wa 26. Luka 17 kuanzia 26 inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Maandiko yanasema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Maandiko yanasema watu walikuwa wakila isivyostahili, watu walikuwa wakila isivyostahili, watu walikuwa wakinywa isivyostahili. Sasa kamwe mwanadamu hajifunzi kitu ila makosa na kurudia uasi. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kama ilivyokuwa siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila isivyostahili, walikuwa wakinywa isivyostahili. Sasa siku za Nuhu na siku za Lutu zimejirudia wakati wetu. Leo hii mwanadamu anakunywa, anakula kinyume na maandiko. Kitabu ni kile cha Yohana wa tatu, Third John. Kitabu ni kile cha Third John, Third John chapter 1 verse number 2. Maandiko inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ibarikiwavyo. Mungu anasema anataka tukuwe na afya nzuri kama vile na mambo yetu mengine yanavyofanikiwa. Lakini ukiangalia leo hii hospitali zimetuzunguka, makemesti zimetuzunguka. Shida inaweza kuwa gani? Shida ni kwa sababu mwanadamu anakunywa, anakula isivyostahili, kinyume na maandiko. Ndiyo maana hospitali zinatuzunguka na chemist zinatuzunguka. Wanadamu leo hii wanakula chochote, bora ipite kwa koo. Ndio unaona watu wamejawa na magonjwa na mengine hayana dawa. Ni kwa sababu wanadamu leo wanakula chochote, bora ipite kwa koo. Na miili hii yetu ni hekalu, hekalu la Mungu. Kitabu ni kile cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza, Korintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 10:31. Maandiko inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Mungu anasema tunapokula, tunapokunywa, tufanye yote kwa utukufu wake. Lakini leo hii wanadamu wanakula, Kwa utukufu wao, si kwa utukufu wa Mungu. Ndiyo maana Mungu amewaachilia wangojeke. Wanadamu leo hii wanangojeka kwa sababu wanazikataa sheria za afya, wanakataa sheria za afya. Mungu akisema kula hii, wanadamu wanakula hii. Mungu akisema kunywa hivi, wanadamu wanakunywa hivi. Hawataki kuzifuata sheria za afya. Ndio maana unaona wanadamu ni wagonjwa, wanadamu ni wagonjwa kwa sababu wanakunywa isivyostahili. Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari ni ule wa 16 na 17. Andiko inasema, hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Maandiko inasema sisi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo sisi. Mungu anasema mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo. Tunaharibu miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya kukula na kwa njia ya kunywa. Tunakunywa isivyostahili, tunakula isivyostahili. Ndiyo maana Mungu anasema mtu yeyote atakayeharibu hekalu la Mungu ambayo ndilo miili yetu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa njia gani? Mungu anaruhusu magonjwa ambayo hayana tiba yapate wanadamu. Kitabu ni kile cha Hosea, kitabu ni kile cha Hosea sura ya 4. Kitabu ni cha Hosea, Hosea, kitabu ni cha Hosea 4 mstari wa 6. Hosea 4:6, maandiko inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anasema sisi binadamu ambao ni watu wake tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunaangamizwa kwa njia gani? Kwa njia ya kula, kwa njia ya kunywa. Tunakula chakula ambayo iko na sumu, mwishowe tunaangamia. Tumeangamizwa kwa kukosa maarifa. Tumeangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kitabu ni kile cha Yeremia, Yeremia 11:46. Kitabu ni kile cha Yeremia, kitabu ni kile cha Yeremia 46:11 Yeremia. Maandiko matakatifu inasema, panda uende Gileadi ukatwae zeri, e binti bikira wa Misri. Unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona. Mungu anasema watu wanatumia madawa nyingi na hawaponi. Watu wanatumia madawa nyingi na hawaponi kwa sababu wanapotumia madawa wanaendelea kukula ile ile sumu, wanakula ile sumu, bado wanakunywa madawa. Ndio maana watu hawaponi.
Wanakula vibaya, wanakunywa madawa, wanakunywa madawa, wanakula vibaya, ndio maana watu hawaponi. Kitabu ni cha Yeremia 46:11. Watu wanatumia madawa nyingi tu na hawaponi, ni kwa sababu wanakula vibaya, wanakunywa vibaya. Watu wanakula vibaya, wanakunywa vibaya na wanakunywa madawa mingi tu na hawaponi. Kitabu ni cha Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Maandiko inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Mungu anasema tusimame katika njia kuu, tukaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema, tukaende katika njia hiyo, nasi tutajipatia raha katika nafsi zetu. Njia kuu ni gani? Mungu anaturudisha huko huko mwanzo, tuangalie ni chakula gani ambaye alipea mwanadamu kabla, baada ya kumuumba. Ni chakula gani Mungu alipea mwanadamu baada ya kumuumba? Tuangalie ni chakula gani Mungu alimpea mwanadamu baada ya kumuumba. Ndio maana Yeremia anasema, simameni katika njia kuu mkaulize habari za mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo. Mungu anaturudisha Edeni. Baada ya kumuumba mwanadamu alimpea chakula gani? Sasa tunaenda Mwanzo. Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, itakuwa ndivyo chakula chenu. Mungu akapeana chakula pale mwanzo. Na kila mti ambao matunda yake yana mbegu itakuwa ndivyo chakula chenu. Mungu akapea Adamu na Hawa chakula cha shambani, matunda ya shambani. Leo hii nashangaa kuna matunda haina mbegu, na maandiko inasema na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Saa hii kwa masoko kuna matunda haina mbegu, matunda ya mahabara GMO yako kwa masoko, na Mungu anasema wanadamu wakule yale matunda ambaye yana mbegu, yale alipeana yeye mwenyewe. Lakini mwanadamu kwa akili zake akaingia kwa mahabara akatengeneza matunda ambaye haina mbegu, GMO. Alafu niambie watu hawatangojeka. Ndio unaona wa saa hii magonjwa ni mingi, hayana tiba, kansa, kwa sababu watu wanakula kinyume. Mungu akisema kula matunda iko na mbegu, wanadamu wanakula ile haina mbegu. Watu wakule vizuri, watu warudi pale mwanzo, waangalie ni chakula gani Mungu aliwapatia, wakule hiyo. Na Mungu anasema watajipatia raha katika nafsi zao. Watu wakule vizuri. Unaamuka tu asubuhi unakunywa chai na mandazi, mafuta yenyewe yenye imepika hiyo mandazi hata ni ya last month. Mwenye anapika mandazi hatupi hiyo mafuta, anaongezea kila siku, kila siku anaongezea, kila siku anaongezea, kila siku anaongezea. Unga ni ya white, mafuta ni mbaya, alafu niambia hatutangojeka.
Kitu gani kinakufanya usiamke asubuhi ukule muhogo, ukule guashe, ukunywe uji, vyakula ambayo Mungu alipeana pale mwanzo, lakini wewe unaamuka unakunywa chai. Chai yenyewe maziwa hatari. Sasa hakuna maziwa. Ng'ombe zenyewe zenye zinatoa hiyo maziwa sumu, zinadungwa madawa. Maziwa yenyewe ikifika kwa supermarket inaongezewa preservatives, sumu ingine. Majani sumu pia. Sukari hatari pia. Halafu niambie watu hawatagonjeka. Mungu anasema simameni katika njia kuu, mkaone hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Mungu anaturudisha pale mwanzo, pale mwanzo, pale mwanzo. Mungu anaturudisha mwanzo. Tuangalie ni chakula gani alipatia wanadamu, tukule hiyo chakula, nasi tutajipatia raha katika nafsi zetu. Yeremia 46:11 inasema wanadamu wanatumia madawa nyingi tu na hawaponi. Sababu ni hii tu, wanakula wanakunywa isivyo stahili. Yeremia 6:16 inasema simameni katika njia kuu mkaone hii wapi njia iliyo njema. Mungu anaturudisha Edeni. Ni chakula gani alipea wanadamu? Mungu hakupea wanadamu nyama, hapana. Aliwapatia nyama baada ya dhambi, ili nyama ipunguze miaka yao na pia miili yao. Tuliona part 2. Kama hujaangalia part 2, make sure umeangalia part 2. Mungu aliwapatia wanadamu nyama ili ipunguze maisha yao. Saa hii mwanadamu anaenda pale kwa butchery, ananunua nyama. Nyama yenyewe imedungwa sumu, chemicals. Chemicals ambazo ni hatari, akina sodium benzoate, sodium metabisulfite. Hizo ndizo madawa zinadungwa nyama, nyama isiharibike ikae miezi 2 kwa butchery na watu wanakula. Mungu hakupea wanadamu nyama. Mungu hakupea wanadamu samaki, hakupea wanadamu omena. Pale Mwanzo, Mwanzo 1:29. Chakula ya mwanadamu iko hapo. Hii ingine it is kula at your own risk. Maziwa kunywa at your own risk. Simama katika njia kuu uone ni wapi Mungu alimpea mwanadamu chakula. Kula hiyo, amka asubuhi, kunywa uji, kula ngwashe, kula muhogo, kula doma, kula ugali ya kusiaga, wachana na ya packet. Kula maboga na matunda na utaishi maisha mzuri, hakuna kugonjeka. Hakuna vile utakula vile Mungu, ile chakula Mungu amekupea na ugonjeke. Hiyo hakuna, hakuna Mungu wa hivyo. Lakini ukikula kinyume na maandiko, tafuta pesa ya hospitali, weka kando, weka kwa mfuko ikaange hapo. Ukikunywa isivyo stahili, kaa karibu na hospitali. Haikukuwa mpango wa Mungu watu wagonjeke. Tumesoma maandiko, kitabu ni cha 3 John, Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa 2. Mungu anataka watu wakuwe na afya, si watu wa kugonjeka gojeka. Tunangojeka kwa sababu tunaenda kinyume na maandiko. Sheria za afya tumezikataa. Chakula ambayo Mungu alitupea tumekataa. Ndio maana watu wanangojeka na baadhi yao wengi wameshakufa, kwa maana hawataki kuishi kulingana na maandiko. Uchaguzi ni wako.
Uchaguzi ni wako. Mungu ametuwekea chakula yetu, naye shetani ameweka yake. Mungu ameweka matunda yake hapo kando, iko na mbegu. Shetani ameweka yake hapo kando, haina mbegu. Uchaguzi ni wetu, uchaguzi ni wetu. Tukule kinyume na maandiko, tungojeke. Tukule kulingana na maandiko, tuishi maisha mrefu. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki hadi tutakapokutana tena kwa somo lingine. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane ya pili, awachunge kwa fadhili. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane ya pili, awachunge kwa fadhili. Mungu nawe nanyi daima. Hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe nanyi daima, afunike mabawa, awalishe awakuze. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe nanyi daima, afunike mabawa, awalishe awakuze. Mungu nawe nanyi daima. Hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe nanyi daima, kila wakati wa shida, alinde imanini.
Tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Hata tuonane juu. Hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Hata tuonane juu. Hata tuonane tena kwake. Hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Hata tuonane juu. Hata tuonane tena kwake. Hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima.
Tunaomba. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi, tulindaye usiku na mchana. Sisi ni wenye dhambi, tunaomba kwamba ukaweze kutusamehe. Tunapoenda kujifundisha neno lako kwa wakati mwingine, tunaomba pia ukaweze kutulinda yale ambayo tumejifundisha kwamba unaagiza wanadamu wasimame katika njia kuu, waone hii wapi njia iliyo njema, waende katika njia hiyo. Waangalie ni chakula gani ulipea mwanadamu pale mwanzo, wakule hiyo chakula na watajipatia raha katika nafsi zao. Basi tunaomba kila mmoja atakayefikiwa na ujumbe huu asifanye moyo kuwa mgumu, naye atajipatia raha katika nafsi yake. Basi wale ambao ni wagonjwa wamekula vyakula mbaya pasipo kujua, tunaomba kwamba ukaweze kuwafikia na uponyaji. Wengine wako mahospitalini, wengine wako manyumbani, hao wote wafikie na uponyaji. Tutakapokutana tena kwa kujifundisha neno lako, kuwa nasi ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.